Shabana FC yateketeza jezi bandia yawaonya mashabiki. Karibu kwenye taarifa zetu za T046 Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Shabana FC maarufu kama Glamour Boys imechukua hatua kali kupambana na kuenea kwa jezi bandia. Hatua hiyo imefuata wiki kadhaa za malalamiko kuhusu vifaa bandia vinavyosagaa sokoni. Mashabiki waliangalia kwa mshangao maafisa wa kilabu walipoteketeza shehena ya jezi bandia kabla ya mazoezi ya Jumapili Kisii. "Tumechoshwa na bidhaa bandia zinazoharibu jina letu," alisema msemaji wa Shabana. Wavaazi jezi feki wakati ujao wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Mshirika rasmi wa vifaa vya michezo wa klabu hiyo Mafro Sports, Agosti 26 mwaka 2025 ulitoa tamko kali kulaani sokoni la bidhaa bandia. Walisema kuwa jezi bandia zinakiuka haki za umiliki na kuwadanganya mashabiki waaminifu. "Jezi feki zinapotosha mashabiki na kuhujumu ushirikiano wetu na Shabana FC," Mafro ilisema. "Tunashirikiana na mamlaka husika kuwafuatilia na kuwachukulia hatua wahusika." Hatua hii inaonyesha jinsi klabu za Ligi Kuu Kenya zinavyoimarisha ulinzi wa maslahi yao ya kibiashara au na uaminifu wa mashabiki. Maafisa wa Shabana walionya kuwa bidhaa bandia zinahatarisha utambulisho wa klabu, ushirikiano wake na Mafro Sports na uchumi wa michezo wa eneo hilo. Kuchoma jezi hadharani kulilenga kutoa ujumbe thabiti kwamba heshima na uadilifu ni nguzo kuu. Mashabiki waliagizwa kuwasiliana na wenye viti wa matawi yao kwa mwongozo kuhusu kununua vifaa halisi. Vifaa rasmi vinapatikana kupitia makao makuu ya Shabana FC katika uwanja wa Gusii au kwenye mitandao ya Mafro Sports iliyoidhinishwa. Kitendo hicho kilizua maoni mseto mitandaoni. Baadhi walipongeza hatua ya Shabana kulinda chapa yake, wengine wakiona uchomaji huo kama mkali mno. Shabiki wa soka Peter Nyakundi alisema ni onyo muhimu, bandia zinaumiza timu yetu, lakini kuchoma jezi kungeweza kushughulikiwa kwa njia nyingine. Hata hivyo, Lucy Moraa, shabiki wa muda mrefu, alitetea hatua hiyo akisema hii inalinda klabu na mashabiki, tukiendelea kununua bandia tunaumiza Shabana. Soko la Kenya limekuwa likikabiliana na tatizo la bidhaa bandia kwa muda mrefu, klabu nyingi zikiripoti hasara kubwa kutokana na jezi feki. Wataalamu wanaonya kuwa bandia zinapunguza mapato muhimu kwa uendeshaji wa klabu na ukuzaji wa vipaji. Mshauri wa masoko ya michezo Brian Omondi alisema vifaa halisi vinafadhili maendeleo ya wachezaji na programu za vijana. Kununua bandia kunanyima klabu rasilimali hizo. Hatua ya Shabana inaweza kuzihamasisha klabu nyingine kuboresha usambazaji na kuelimisha mashabiki kuhusu umuhimu wa kununua bidhaa halisi. Mafro Sports ilitoa vidokezo vya kuwasaidia mashabiki kuepuka kununua bandia. Nunua kutoka vyanzo rasmi, tumia maduka ya klabu, tovuti rasmi au wauzaji walioidhinisha. Tafuta hologramu, uboraji na ushonaji na nembo halisi ya Mafro. Wasiliana na maafisa wa klabu au mamlaka za eneo. Kwa kufanya hivi, mashabiki watalinda uwekezaji wao na chapa ya klabu. Licha ya changamoto, Shabana FC iliwasifu mashabiki wake kwa uaminifu wao usiopungua. Katika taarifa, klabu hiyo ilisema uadilifu, taaluma na shauku ni msingi wa ukuaji wa soko letu. Pamoja na mashabiki wetu tutaendelea kujenga urithi wa fahari. Klabu ilisisitiza mshikamano na umakini wa mashabiki katika kulinda jina la Shabana. Kitendo cha Shabana FC cha kuchoma jezi bandia kinaashiria mwanzo wa msimamo mkali dhidi ya bidhaa bandia katika soko la Kenya. Kwa kushirikiana na Mafro Sports na mamlaka husika, klabu inalinda chapa yake na kuhakikishia mashabiki wanapata bidhaa halisi. Ujumbe ni wazi: nunua halisi, linda timu yako.